Taarifa nyingine, familia moja katika eneo la Serengeti, eneo bunge la Magarini, kaunti ya Kilifi, sasa inataka usaidizi wa serikali kumpata jamaa yao ambaye anashukiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Mwanabiashara Karisa Mae alitoweka siku ya Jumatatu baada ya watu wasiojulikana kumchukua kwa lazima katika eneo la Arabuko, barabara ya Kilifi-Malindi. Familia hiyo inashuku kuwa watekaji nyara walimchukua Karisa ili asiende kotini siku ya kusikizwa kwa kesi yake.
Akanambia mtoto ameingia darasani, lakini mimi saa hii ndo naanza kutoka safari yangu.
Familia inahuzunika na kutaabika. Mwanao Karisa Mae alichukuliwa na watu wasiojulikana siku ya Jumatatu, na kulingana na mashahidi waliomchukua waliwazuia barabarani na kumchukua Karisa. Mkewe Karisa anataka tu familia yake kurejea kama ilivyokuwa awali.
Mimi nilipofika saa 11 nikaanza kumpigia simu na nikamkosa. Kwa hivyo naomba haki itendeke, huyo ni mume wangu na niko na watoto na wanataka kusoma.
Nduguye Hassan Mae anasema kuwa kuchukuliwa kwa Karisa kunaweza kuwa njia ya kumzuia asifike kotini kusikiza mashtaka ya kesi dhidi yake ambayo imekawia kusikizwa, kwani watuhumiwa hawajawahi kufika kotini.
Mae yeye si jambazi, hajawahi, ameishi vizuri. Kama kuna rekodi zozote za kuishi kwa chifu, kwa sub chief, kwa mzee wa mtaa, mngepata habari yote. Hakuna shida yote yenye ameishi na Mae. Sasa hii wamemwekea kesi yenye haeleweki imetokea wapi.
Mamake Karisa, Chigenda Mae, anasema kuwa mwanawe hajamkosea mtu yoyote na anafaa kurejea nyumbani salama.
Tie mtoto wangu ametekwa nyara na sijui ni wakina nani. Mimi naomba mtoto wangu na uchungu kubwa sana.
Karisa ambaye kwa sasa ana miezi 41 hajapatikana na hakuna yeyote ambaye amezungumza naye tangu alipotoweka. Vera Alberta, TV47.